Imekuwa ni kama hadithi inayoweza kusadikishwa. Mabingwa wapya klabu ya World Cup Chelsea waliotupia jasho wapinzani wa mpira katika fainali ya jana dhidi ya Paris Saint-Germain wakang'oa mwisho wa lami kwa ushindi wa mabao 3-0 katika MetLife Stadium, New Jersey. Cole Palmer alishika nafasi vizuri akifunga magoli mawili katika ushindi wa mabao 3 dakika ya 22 na dakika ya 30, akifuatiwa na pasi nzuri iliyompelekea Joao Pedro kufunga goli la tatu kabla ya mapumziko. Tactical brilliance ya Enzo Maresca kwa kutumia usukani wa kuwasukuma PSG kando ya kushoto iliweka mikakati bora kwa Chelsea katika kipindi cha kwanza. Robert Sanchez, kipa wa habari kubwa, aliungwa mkono na safu yake ya nyuma katika kuzuia jaribio lolote la PSG na akatumia pia kama kichocheo cha mpira wa ushambuliaji. PSG walipoteza mchezaji kutokana na Joao kupata kadi nyekundu baada ya kutokea migogoro na Marc Cucurella alipofurushwa nje ya uwanja kwa kadi nyekundu. Ilitokea kwenye post match brawl ambapo kocha wa PSG Luis Enrique alifanya kutokea kwa mpango wa Joao Pedro. Jina la Chelsea limejawa na heshima mpya walipofanikiwa kuibuka mabingwa ya Club World Cup katika umbizo jipya la mashindano ya timu 32. Ushindi huu umeashiria mafanikio mapya ya klabu chini ya umiliki wa Todd Boehly na Clearlake Capital baada ya kumaliza nafasi ya nne Premier League na kushinda UEFA Confederation League. Msimu huu Cole Palmer alikuwa kiumbe mchezaji. Jana alishinda kiungana cha Golden Ball kwa ubora wake kama mmoja wa waongozaji wa kituo kipya cha mafanikio ya Chelsea. Chelsea sasa inapanda juu kama samawili iliyovunja ngome. Hivi sasa wapo sehemu mpya wakimtema mchezaji kutoka ndani ili kuleta ushindi, na mwakani Premier League inapata mabingwa wa maana. Na hii ni The Reminder na mimi ni Rose Paul.